Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni tena katika kipindi chetu cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili, na kama alivyoahidi jana, leo hii nitakuwa na goalkeeper gwiji kabisa, mmoja kati ya magolikipa wazuri kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania. Huyu ni mlinda mlango wa zamani wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam na timu ya taifa ya Tanzania. Unafikiri atakuwa nani? Leo nimwaleteni chuma hicho hapo. Chuma. Kwa watu wa mpira watakuwa wanamjua. Kwa wasiokuwa watu wa mpira mtasubiri nitaje jina, mimi leo silitaji. Kaka, habari yako? Leo tutakwenda bila kutambulishana. Kaka, habari yako? Habari za siku.
Salama kabisa.
Uko wapi? Muda mrefu tangu mwaka 88 bila shaka umeondoka pale mjengoni.
Nipo Dar es Salaam hii hii, nasukuma gurudumu la maisha.
Dar es Salaam kubwa.
Ndio maana yake mimi naishi Kigamboni.
Pande zipi? Kigamboni. Jirani yangu, Kigamboni sehemu gani?
Mimi niko Mikadi, Mikadi Beach.
Mikadi. Nye mko uzunguni, basi tuko maporini huko sisi raia wa juzi. Huyu anaitwa Hamisi Kinye, Hamisi Ramadhani Kinye bila shaka.
Hamisi Kinye Ramadhani.
Hamisi Kinye Ramadhani, mlinda mlango wa zamani wa Yanga ya Dar es Salaam na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hamisi Kinye ni kati ya magolikipa hodari kabisa kuwahi kutokea hapa nchini, ambaye kwa watu waliobahatika kumuona wenzake anadaka watakuwa wanakumbuka udakaji wake pamoja na umahiri. Alikuwa ni golikipa mbabe langoni, sio kumuingia kwa urahisi, manake enzi hizo washambuliaji wa wakati huo kina Adam Sabu, ukiwa kipa legelege basi kila siku ukitoka umekula 4 umekula 6, lakini yeye ndo alikuwa anafanya kazi ya kuwadhibiti washambuliaji wenye miili mikubwa wakati huo na wababe vile vile. Umekutana uwanjani na Kitwana Manara bila shaka akiwa yuko Pan Africa, na kuna mechi ulidaka yeye akiwa anakushambulia,
Nimekutana naye. Ni sahihi kabisa, lakini hakukaa sana, alirudi Yanga tena, tukawa naye Yanga.
mkawa naye Yanga.
Tukawa naye Yanga.
Vizuri sana. Hamisi Kinye, una mambo mengi sana. Una mambo mengi. Mimi nakumbuka nimeanza kukuona Dar es Salaam Young Africans mwaka 81 unadaka pale, lakini historia yako haikuanzia Yanga bila shaka. Kwa muktasari basi anza kutupa historia yako ya mpira hadi ulipokuja kustaafu, na baada ya hapo sasa tutaulizana maswali mawili matatu juu ya maisha yako ya kimpira. Karibu.
Chimbuko hasa la mpira ni Tabora.
Tabora.
Na Tabora nilikuwa nikicheza kama center half.
Sentafu. Ala!
Sasa kilichojitokeza, tulikuwa tumepata mechi ya kwenda Shinyanga kucheza mechi za kirafiki hizi na timu moja ilikuwa inaitwa Sungura Young Boys.
Mkoba. Young boy.
Ndio timu ya mjini pale Tabora. Kufika kule tulikuwa na goalkeeper mmoja tu Mafuta.
Okay.
Kwa bahati mbaya akachanika jicho, tunacheza na timu ya Mwadui. Baada ya kuchanika jicho za goalkeeper hakuna.
Ndio.
Sasa kwa sababu mimi nimesomea Mwadui.
Ndio.
Mwadui ulikuwa na goalkeeper mmoja alikuwa anaitwa Machapati.
Machapati.
Kwa hiyo kuna yani yale mnjonjo yake alinivutia kiasi ambacho ikawa vile vile kila ninapokwenda kufanya mazoezi nafanya naye mazoezi. Lakini bado nacheza center half yangu ile ile.
Ndio, ndio.
Sasa ilipotokea hilo nikamwambia jamani, wacheni mimi nijaribu kudaka leo kwa sababu hatuna jinsi.
Kudaka. Ndio, ndio.
Nilipodaka vizuri akaniambia bwana wewe haina haja tena kucheza ndani bwana.
Wewe endelea.
Kaa golini huko huko. Basi ndivyo chimbuko lake la kwanza golini hapo.
Sawa sawa.
Baada ya hapo kenda jeshini. Jeshini nafikiri labda ndio askari wa kwanza kuanzisha TPDF Army Games 76.
Jeshini, jeshi gani?
Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Yule kwa mujibu wa sheria ama ulikwenda kama askari?
Hapana, nilikwenda tu ajira. Sasa huko ajira tu.
Ajira. Aha, okay.
Unaona? Baada ya kutoka jeshini nikaenda Tumbaku Tabora. Tumbaku Tabora tukenda mpaka mashindano ya kanda.
Ndio.
Baada ya kwenda mashindano ya kanda, sasa Tumbaku walikuwa na timu ya makao makuu Tumbaku Morogoro. Na kulikuwa na gentleman mmoja alikuwa anaitwa Liatu, marehemu maskini. Alikuwa anapenda sana mpira. Kwa hiyo alichofanya ni kwamba alikuwa anataka kuimarisha timu ya Morogoro. Kwa hiyo wachezaji wote wazuri wa Tumbaku zote, kwa sababu kulikuwa na Tumbaku Iringa, kulikuwa na Tumbaku Mpanda, kulikuwa na Tumbaku Tabora na Tumbaku Morogoro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wote wazuri alikuwa anawakusanya wote, anawapa uhamisho wanahamia Morogoro.
Ndio, ndio. Tanga kulikuwa hakuna.
Tanga kulikuwa hakuna. Tulipofika Morogoro sasa ikawa kama ni timu moja Tumbaku ambayo ikawa iko imesimama sasa, ndio ilikuja kuleta sekeseke. Kwa sababu Tumbaku pale kulikuwa na mwalimu mmoja maskini marehemu Msomali. Wachezaji wote wazuri wa Tanzania hii wote wametoka kwa Msomali pale.
Mohamed Msomali kabisa, kweli kabisa.
Asikudanganye mtu. Wachezaji wote unaowajua wewe wazuri wametoka kwa mwalimu Msomali.
Tangu Cosmo hiyo.
Wote, na Msomali sio kama wanafunzi wake Magram.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kwamba hao watu kwa kweli wanajua jinsi kufanya.
Walikuwa wanajua wachezaji. Kweli kabisa.
Naam. Kwa muda gani ulikaa hapo kabla ya kuibuka Dar es Salaam?
Morogoro nimekaa miaka miwili nafikiri. Miwili.
Miwili. Na ni wachezaji gani maarufu hao wazuri ambao Msomali aliwaibua mkutana nao pale, ulikuwa nao kwenye ile timu wakati ule?
Wengi kina Jela Mtagwa, kina Omar Hussein, kina Charles Boniface Mkwasa hawa,
Ndio. Ndio.
kina Chiwa Liambiko, wengine kina Athman Big Fellow walikuwa akiitwa, kina Amasha hawa, kina Kiswabi, wote tumetoka pale.
Kutoka hapo ndo kaingia Dar es Salaam Young Africans.
Kutoka Tumbaku ndo nikaingia Dar es Salaam Young Africa.
Sasa mimi nataka kujua Yanga uliingiaje? Kwa sababu Yanga ilikuwa ni timu kubwa, ilikuwa na namna yao kupata wachezaji, ama kwa kuwafuata, kupelekwa, wewe uliingiaje?
Yanga tulikutana kwenye timu za mashindano ya Shimuta haya Arusha. Mimi nikiwa nimekwenda na Tumbaku. Sasa na baadhi ya wachezaji wa Yanga wengine, marehemu maskini Rashidi Anzuruni, Shabani Katila huyu, marehemu Isa Mohamed naye alikwenda na Pamba. Unajua wachezaji baadaye huwa tunakutana kutana, tunakaa tunazungumza.
Mnazungumza ndio.
Sasa Katwila ni wote tumetoka Tabora, Shabani Katila. Na ndio alikuwa captain wa Yanga.
Ndio, ndio.
Akazungumza na mtu mmoja anaitwa Adam Bairu pale. Akasema bwana, yule goalkeeper Kinye tumchukue, hatuna goalkeeper. Akasema mimi sina tatizo, kama utaweza kuongea naye, sio tunaweza kumchukua. Katwila, nikamwambia Katwila, unataka kwenda kuniua mpira ndugu yangu, kwa sababu pale Yanga wakati huo kulikuwa na Joseph Fungo, kulikuwa na Sege Sindani, kulikuwa na Bernard Badale, kulikuwa na Dunia Adonis na marehemu maskini Tarzan.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia sasa magokipa wote watano ndugu yangu, na mimi unanichukua unanipeleka kwa wa sita. Sasa tunachezaje na nafasi yenyewe moja pale, wataka kuua kiwango changu. Akasema bwana Kinye, hatuna magokipa. Twende bwana ukatusaidie. Sasa kwa sababu ni ndugu yangu nimetoka naye Tabora, nikashindwa kumwangusha. Na mzee Bairu hakuwa na matatizo kwa kweli, ndivyo alivyonichukua mimi. Lakini Yanga nimekuja kwa mgongo wa Shabani Katwila na Rashidi Anzuruni, kwa sababu ndio walikuwa watu wangu wa karibu sana hao.
Okay. Naam, na uliingia Yanga utana na orodha ya magolikipa wengi sana.
Ndio.
Kama wale Madale ambaye ni golikipa ambaye alikuwa anamaliza maliza Yanga, kipa ambaye alifunga magoli 6 la Simba, ulikutana na kina Joseph Fungo akiwa kipa mdogo, na Tarzan Kesi alikuwa kipa wa timu ya B aliyepandishwa kutoka Yanga B na baadaye akaja kuwa kocha wa klabu.
Ndio. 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 Ndio.
Walikuwa watu wengi. Ulichomokaje mpaka ukawa golikipa wa kwanza wa klabu?
Nilifika pale kwanza, mazoezi ulikuwa ukiyafanya yale, niliona ndio maana wana matatizo. Unajua nafasi ya golini ni ngumu sana.
Ndio.
Kwanza inataka usihurumie mwili. Mwili utese kweli kweli. Na katika mazoezi ambayo wanafanya wachezaji wa ndani na goalkeeper, goalkeeper na mazoezi magumu kushinda mchezaji wa ndani. Japokuwa kama mechi itakuwa ni ngumu sana, goalkeeper unaweza kucheza mpira dakika 30 tu. Na kama mpira hamna kabisa unaweza kucheza dakika 5. Ukawa huna matatizo. Tofauti na wachezaji wa ndani. Baada ya kufika pale nikakuta kwamba wale, kwa sababu ni wachezaji ambao nimewakuta pale, nikisema nianze kuingia na mazoezi yangu mimi itaonekana wale kama vile na nani. Matokeo yake kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa anaitwa marehemu na anaitwa Mohamed Kizeruze.
Kizeruze, ndio, ndio, ndio.
Nikawa namchukua yule mtoto namwambia bwana wewe sikiliza, ninavyokufanyisha mimi na wewe nifanyishe hivyo hivyo. Kwa sababu mazoezi nilikuwa natoka nayo mimi na nafanya mimi yametoka kwa Msomalia.
Ndio.
Na wale tofauti, wale wenzangu nilikuwa naona labda mwili wanauhurumia na golini hautaki na chini pagumu. Sasa hiyo kitu nilikuwa nafikiri labda ilikuwa inawasumbua. Yule mtoto kwa kweli alikuwa courageous. Kwa hiyo nilikwenda naye vizuri tu. Matokeo yake sasa akawa na yeye mwenyewe alikuwa mzuri baadaye. Kwa sababu hata hivyo nilifight baadaye asajiliwe. Nilifikia kiwango mimi cha kukataa kusaini Yanga mpaka asajiliwe yule, kwa sababu alikuwa na mpango kuleta goalkeeper kutoka Pamba United ya Shinyanga.
Mpaka asajiliwe yeye.
Nikamwambia kama ni hivyo na tafuteni na goalkeeper mwingine na mimi jina langu nikateni. Huyu mtoto akacheze mpira wapi? Ndio kisa cha Mohamed Kizeruze kusajiliwa kwa mgongo wangu mimi baada ya mikugoma.
Ulisimama kana hivi hapa si saini hapa.
Nikamwambia haiwezekani, haiwezekani.
Bibi, kuna mtu wakati nakupokea asubuhi nilimwambia bwana unamuona yule anakuja, yule anakuja anaitwa Hamisi Kinye, yule alikuwa goalkeeper wa Yanga.
Ndio.
Alikuwa goalkeeper mbabe, akaambia Hamisi sijaona ubabe wake, akaambia wewe subiri. Sasa ubabe wako unaanza kujidhihirisha hapo. Kusimama mbele ya viongozi kuambia tuendelee.
Kwa hiyo kaingia wakati huo sasa wachezaji wapya sasa ambao tumeingia kwenye Yanga, maana newcomers hao. Tulikuwa mimi, marehemu Athman Chama,
Ndio.
Alan Shomari na Hapana, Amasha alitutangulia.
Ndio, ndio.
Amasha alitutangulia. Nafikiri tulikuwa watatu. Mimi, Chama na Alan Shomari. Ni Ukamazi. Tukafika pale. Wakati sasa Baba Manara sasa kishamia Yanga tena. Tukamwambia sasa mzee, kwa sababu walimu hatuna, kwambia bwana angalau uwe kocha mchezaji kutokana na heshima yake na nini, kabidi tuteue hivyo.
Kocha mchezaji.
Wakasema sasa kama ni hivyo hawa wachezaji, na wakati huo ndio timu inarudi kutoka Nigeria. Tunafika, tunaingia, tunakuja kucheza mechi sasa kombe la Jamhuri. Mechi ya kwanza tumecheza na Coast, tulishinda 1-0. Finali ikawa sisi na Pani.
Yanga na pale ilikuwa balaa
Yanga na Pani, Yanga na Pani tulishinda hiyo mechi tukachukua kikombe. Basi toka siku hiyo ndio nilipochukua nafasi ya
kuwa namba 1.
kuwa namba 1 pale Yanga.
Naam. Baadaye ukaongezewa goalkeeper aitwa Juma Muhina kutoka Mwanza.
Ndio.
Ulimfanya nini Juma Muhina mkiwa mnatoka Misri? Akurudia Yanga, akapitiliza, akakususia timu. Ulimfanyeje?
Kwanza mimi sikwenda kabisa hiyo Misri.
Ndio.
Cairo sikwenda. Na sikwenda kwa sababu ya matatizo tu. Unajua viongozi wana matatizo, lakini wanashawishiwa na makomando.
Ndio.
Kilichojitokeza pale ni kwamba ilikuwa ni kuhusu masuala ya posho tu. Nikamwambia jamani, mimi na familia, sasa mnanichukua mnanipeleka Cairo, mimi nitakula kuku kule. Sasa hawa wanangu na mke wangu kuna kwaje? Oh bwana, twende ukirudi. Nikamwambia bwana nendeni. Mimi kama kutembea nishatembea sana, nendeni.
Mtanikuta.
Mimi siendi. Na kweli ndivyo ilivyokuwa hivyo. Matokeo yake siku ya pili saa 8 usiku akanifuata marehemu Charles Newa. Alikuwa katibu mwenezi pale. Bwana Kinye, tulishapata tiketi ya Ethiopia Airlines ya. Nikaona sasa yule mzee namheshimu na nini, nikaona huyu nakwenda kumwacha airport. Nikachukua begi langu tukaondoka, tukafika kule.
Natamani sana kusikia.
Nimebodi kabisa kila kitu. Sikuwa nimechelewesha ndege yule. Tumebodi kabisa kila kitu na nini na nini. Mimi kufika kule nikazunguka nikapitia VIP kule. Nikatoka nje nikachukua shato zangu, mimi huyo. Sasa ndege kila kihesabu, unajua mle kila kihesabu, mbona kuna misi mmoja humu ndani vipi?
Pale airport pale. Yaani umeshabodi hapo umetoroka umerudi tena uraiani.
Sasa boarding pass sio hesabu pale kapita hapa. Sasa yuko wapi? Hata hii ndege na bomu ina bomu. Teremsha abiria wote. Wakateremsha abiria wote, kila mtu mizigo ikateremshwa, kila mtu aonyeshe mzigo wake. Mimi siku nyingi niko nyumbani. Ndege imechelewa hapa Ethiopia Airlines kwa.
Sasa hebu nisaidie kwa uzoefu wangu mimi masuala ya airport.
Ndio.
Ukishaingia pale, ukishakuwa umebodi, manake upo kwenye watu ambao wanasubiri kupanda ndege.
Ndio. Ndio.
Ukateremke kule chini airport, upande ndege ama ujichenge uingie kwenye zile shuttle za airport kule chini, utoke nje.
Ndio. Ndio.
Uliweza vipi kutoka na wewe si mfanyakazi wa mle ndani, wale wanatembea na vitambulisho vyao wanajuana. Uliwezaje kutoka pale?
Vizuri sana.
Ndio.
Tena na begi ilikuwa lishakwenda kwenye ndege.
Ehe.
Wakati huo John Fire mchezaji wa Pani anafanya kazi ya airport, anaendesha vigari vile vya kuchukua mizigo vile.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia Fire, unaona begi linaning'iniza viatu linakwenda kula lakini urudi nalo hilo.
Eh.
Mimi siendi.
Eh.
Na airport ya zamani ilikuwa mzee una distance ndefu, sio siku hizi mabomba haya mnapita ndani kwa ndani.
Eh.
Sasa hivi kutoroka huwezi.
Eh. Eh.
Lakini zamani unakwenda kwa sababu unatoka kutoka pale ukichakata boarding pass kwenda mpaka kwenye ndege kule, hapa popote unaweza kufanya. Chochote unafanya. Na ndivyo nilivyofanya. Nimeingilia huku nimekwenda kupitia VIP. Ta huyo nimetoka zangu nje. Shatu za New Africa zilikuwa zinakaa nje tu pale. Wala hata zichelewi. Nimetoka pale mwingine ndani ya shatu mimi.
Kwa hiyo John Fire alikusaidia kukuondoa pale.
John Fando alinisaidia kunirudishia begi langu.
Bila yeye ungesafiri.
Nisinge safari ningeondoka begi tu. Kwani mlikuwa mnani?
Ala, ungeacha begi liende kama
Nilikuwa na viatu na niende mimi ningeondoka tu.
na hukwenda ikawaje sasa?
Sikwenda. Matokeo yake tumepigwa 5 jamaa zangu.
Ehe.
Sasa alivyorudi yule bwana, kwa sababu matusi aliweza kuyapata kule kule.
Eh.
Kwa sababu goli zilizofungwa kweli zilikuwa za miujiza. Kwa sababu nyingi zilikuwa ni cross tu. Kwa sababu wakati ule tulikuwa na kocha Mjerumani alikuwa anaitwa Rudi Gutendorf.
Gutendorf.
Alipofika kule kwanza kitu cha kwanza aliuliza Kinye yuko wapi? Alimuuliza Charles. Kinye bwana unajua vipi? Kwanza alimfuata Makongoro. Makongoro, Kinye kwa nini mmemwacha? Au anakuja na ndege nyingine?
Mtamke vizuri hiyo katibu mkuu wa zamani wa Yanga Makongoro alikuwa anaitwa Isa Makongoro.
Isa Makongoro.
Ukisema Makongoro tuna jamaa mmoja atapiga naye picha pale wa Jaiva anaitwa Makongoro. Sasa sema Isa Makongoro katibu wa Yanga.
Hapana, huyo anaitwa Isa Makongoro, katibu wa Yanga wa zamani.
Watu wasije wakafikiria yule refari wa zamani. Naam,
Sasa Akasema kwamba analinga, anataka fedha na nini. Sasa unajua makocha wa kizungu wana taratibu moja. Akaona jibu alilopewa pale hakuridhika nalo. Akaamua kutafuta wachezaji sasa. Akaenda kakaa na Charles Master. Akamuuliza, Mkwasa ni mkweli na muwazi. Akamuuliza hali halisi, akamwambia bwana, tatizo lote hili wameleta wenyewe viongozi hao. Wachezaji wengine wote wape posho, kwa nini asimpe posho yake? Na anamwambia aje huku.
Ah, kumbe wenzako wote walipewa
Wanamwambia yeye aje huku, alafu akirudi ndo watampa posho yake. Yule bwana kagoma, akasema na familia anaiachaje? Yeye atakula kuku huku, atalala pazuri nini, lakini sasa familia inakuwaje? Itakuwa ngumu kidogo. Ndicho alichosababisha akatae. Akamwambia sasa, sikilizeni. Hawa jamaa ni wazuri sana pembeni kwa cross. Kwa hiyo cha msingi hawa nyumbani mtawafunga. Mjitahidi mcheze mtoke draw hapa nyumbani, hawa wepesi kufungika kwa sababu kule tutampata Kinye, lakini hawa matatizo yao ni cross. Na kweli goli zote zilizofungwa Yanga ni cross. Na mimi mpaka nacheza mpira kwanza sijawahi kupata red card na wala sijawahi kufunga goli la cross mpaka naacha mpira.
labda mazoezini.
Ana mazoezi yenyewe tena unaogopa tena, unapo unajua ukivaa tena mtu utakuwa tatizo. Lakini kusema ukweli ndivyo kilichotokea, sababu ya yule bwana kuteremka kutoka Cairo kufika hapa akaunganisha ndege.
Ni golikipa ambaye alisajiliwa baada ya kuonekana kama wewe maelewano yako na viongozi si mazuri, kama aliletwa awe kipa namba moja, kama aliletwa kwa sababu aling'ara Pamba, mwisho wa siku alikuja leo akaondoka leo.
Kwa awali ya yote, kabla yote, kwanza kuna goalkeeper mmoja alikuja anaitwa Mkala Maulidi hapo.
Maulidi Mkala Maulidi.
Ukumbuke. Alikuwa CDA.
Ndio.
Yule alikimbia Yanga mwenyewe tu.
Wewe ulikuwa unawafanya nini hao?
Sijui tu.
Maana wewe ulikuwa unawazingua viongozi, wanakushindwa na kutafutia watu alafu wakai.
Hapana. Tena ngoja nikupe siri moja. Ngoja nikupe siri moja Bin Zuberi. Hakuna watu ambao nilikuwa nawapenda kama magolikipa wenzangu. Kwa sababu najua pale Yanga kuna tatizo moja. Ukishakuwa hot cake hawataki. Kuna, kama utakumbuka, kuna mwaka mzima mimi 81 ile na 82 nimecheza ligi nzima peke yangu na magokipa wapo.
Peke yako.
Lakini kaja kujikuta hii kwanza naanza kuleta chuki na mambo. Mechi zingine nilikuwa nawaandaa mimi mwenyewe, kwa mfano kama Fungo, nilikuwa namuandaa. Naambia Fungo, mimi kesho sichezi. Kula vizuri, pumzika, punguza pressure. Umesikia bwana? Mimi kesho watu wafanye. Na kweli wakipanga wanapanga, Kinye namwambia a mimi naumwa.
Acha daki kijana.
Tena naarisha swa. Na mkileta wazimu kabisa hata jezi reserve sivai. Nitavaa suruali niende zangu. Kwa hiyo sio shida. Namuandaa vizuri, anacheza. Mkala ni wasiwasi wake mwenyewe. Siku nacheza na Red Star hapa, karudishiwa mpira na Isiaka, dobo, goli. Sasa Yanga utawaambia nini hapo?
Yanga watawaambia nini? Bila kurudishiwa tobo goli.
Unawajua wananchi na timu yao. Ndio tatizo hilo. Kwa hiyo unakuta kwamba vitu vingine ni kwamba yeye mwenyewe tu.
Huku huku chini ya carpet huko wanasema yule mzima katoka Tabora yule anawatengeneza wale hawapakaliki pale.
Wapi, wapi, wapi. Wapi. Wapi.
Wale golikipa walikaa baada wewe kuondoka.
Wapi. Ni wao wenyewe tu walikuwa hawako vizuri tu.
Pamoja na hayo, uhusiano wako na viongozi wa Yanga muda wote haukuwa mzuri, ulikuwa na kwaruzana kwaruzana sana. Ikafika mwaka mmoja, mwaka 87, Yanga ikadaka na kipa mmoja Joseph Fungo. Wewe ukiwa goalkeeper wa timu ilikuwaje?
Kwanza kuna kitu kimoja. Unajua wakati tunajiandaa kucheza na Simba, unajua wakati ule kunatumika matelex haya. Ama fax hamna, fax imekuja siku hizi. Ililetwa telex ya kufahamishwa kuhusu maradhi ya baba yangu mzazi. Ikafichwa. Ikaja ya pili ikafichwa. Akatumwa mdogo wangu. Wakati huo sisi kambi tumeweka Afrikana. Mdogo wangu kufika pale baada ya kujieleza, sasa kosa lililotokea pale kwa sababu alijieleza. Kujieleza kaona huyu akutana na Kinye, Kinye akai. Itabidi Kinye afanye nini? Aondoke. Ikabidi mdogo wangu ule wamfiche. Mimi nakuja mazoezini hapa, wao nampandisha gorofa ya 4. Yeye ananiona lakini sijui kinachoendelea. Alafu nilikuwa nalindwa kushinda Kambarage. Yaani kushindwa Kambarage nilikuwa nalindwa.
Kambarage, waambie vijana kwamba Kambarage anamaanisha Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa nchi marehemu, Mungu amtunze salama alipotangulia mbele ya haki.
Julius Kambarage Nyerere. Marehemu, unaona bwana. Huwezi kuongea na mimi mpaka ukutane kwanza na watu kule uongee nao. Nyumba ninayolala mimi inalindwa vibaya sana nje huko. Yaani kiasi ambacho ilikuwa ni hatari. Matokeo yako akasema huyu tukimtia kwenye basi anaweza katemka Morogoro akarudi namna kamna. Wali mdogo wangu anasema kwa mara ya kwanza alishukuru maana alipandishwa ndege.
Kwa sababu ya
Ili akateremke moja kwa moja Tabora, asishuke njiani. Kufika kule akamwendea mzee, akamwambia bwana, huyu mtu anavolindwa kama rais wa nchi. Akasema mimi masuala ya mpira nayajua, na hivyo nakutana na Simba utakuwa mtihani huu. Cha msingi sasa, mimi nikifa nyinyi zikeni, mwambieni sina kinyongo naye wala nini wala nini. Mimi niko golini, baba yangu anakwenda kuzikwa Bin Zuberi. Watu wanatukana kule. Ah, huyu kweli ana akili sasa. Baba yake tunakwenda kumfukia yuko golini tena anadaka mpira.
mechi na Simba hiyo.
Sielewi mechi na Simba.
Na ukawasaidia kutofungwa.
Tumeshinda 1-0.
Goli la Omary Husein, goli Rashid Anzuruni dakika ya pili.
Hapana, Rashid Anzuruni dakika ya pili. Dakika ya pili.
Ndio ushindi wenu wa kwanza baada ya muda mrefu sana kufungwa na Simba.
Hapana, ushindi wa kwanza ni ule kwenye klabu bingwa mwaka 81.
81.
Umeona? Sasa nafika ofisini wakati niko Bora Shoe Company. Yule PS wa nani wa mkurugenzi Matias Nicholas. Kinye pole. Sasa niambia pole.
Personal secretary PS.
Sasa huyu ananipa pole vipi na sisi jana tumeshinda?
Pole ya nini?
Na yule dada naye kama kidogo Charles kamcheza akaona hapa sipo hapa.
Sije nikaribu.
Ikabidi anyamaze. Kwa bahati Matias atoka ofisini akanikuta pale akanishika mkono.
Matias nani?
Nicholas.
Nicholas.
Alikuwa ni mpenzi tu, baadaye kuja kuwa katibu wa Yanga naye vile vile. Akachukua akaniingiza ofisini akaenda tukakaa. Bwana kanitazama Kinye, huyu mwanaume. Nikamwambia ndio. Akamwita yule PS akamwambia kuna form za kiofisi inaitwa sijui, nenda kachukua kule kwa ajili ya kumpa impress tu. Nikaona haya yametokea wapi? Akamwambia sikiza, wewe mwanaume lazima nikwambie ukweli bwana, mzee amefariki na jana wamezika. Nikamwambia sawa. Kafanyia utaratibu, na kwa bahati mbaya sasa wakati ule treni hapa ndio imeporomoka hapa, imeua watu, treni usafiri hakuna. Nikatafutiwa ndege chap chap, nikaenda kwenda nikakuta tuta. Bizbe nilipotoka kule nikasema tena hii ishakuwa eka eka hii.
Kaburi.
Nilivyorudi huku nikaona hawa wote wa viongozi hao ni wanafiki. Hivi kwa mfano kama angelikuwa ni yeye angefanya hivi nilivyofanyiwa mimi, basi watu wote ikawa hamna.
Mzee paka anaumwa hadi anakufa.
Kwa hiyo mimi nilichopanga kwamba ni kufanya wajibu wangu, kucheza mpira wao basi, lakini sitaki kuwa karibu na kiongozi yote, ni wanafiki. Ndivyo hivyo tu. Sasa kama kulikuwa na tofauti labda ni wao wenyewe wanasema sema pembeni, lakini nilikuwa niko sina matatizo, nilikuwa niko bright. Sina matatizo nao.
Sawa, hapo nimekuelewa kwa sababu hata mimi nilikuwa nishaanza kuamini kwamba wewe ulikuwa mbabe mkorofi.
Hapa
Sasa hii mwaka 87 Yanga anakuwa bingwa tena kwa mara nyingine. Akiuchukua ubingwa kutoka kwa Tukuyu. Joseph Fungo daka peke yake huu msimu kama unakumbuka.
alidaka peke yake kwa sababu mimi nilikuwa naumwa.
Ndio.
Kuna mechi kama mbili unajua nilikuwa nacheza natumia sindano za ganzi humu.
Ndio.
Sasa baadaye walikuja kuniambia, wewe ukiendelea nazo hizi athari yake ni mbaya sana huko unakoendea. Nikasema sasa kwa biashara ya sindano za ganzi tena hapana. Sasa kila nikisema nijaribu hivi hivi bega hazitaki. Ndipo nilipoamua kusimama tu.
Kwa nini sasa hizi habari za anaringa zikaendelea na ubingwa ukawa sasa unakukoga wewe?
Yatakuja mengi tu. Yatakuja mengi tu katika matatizo aina kama hiyo. Kila mtu atasema lake. Wewe kwa bahati umepata hilo, kuna mwingine hiyo kishapewa hela hiyo. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu vya kawaida. Fanya vitu, usiwe na nidhamu ya woga Bin Zuberi. Unapotaka kusimamia kitu ambacho unajua kabisa hichi kitu kina maslahi. Fikiria sasa, kama ningeendekeza hivyo leo ningekuwa katika hali gani?
Ni kweli.
Kwa sababu niliambiwa kwamba baadaye athari yake ni mbaya mno. Na ukiangalia kweli, kwa sababu nilikuwa nikichoma sindano za ganzi, nacheza dakika 45, dakika 45 kama utakumbuka nilikuwa nakimbilia chumbani. Kule nilikuwa nakwenda, tunakaa na daktari kule, ikipigwa filimbi ya kwanza napigwa sindano tena. Ina maana mpaka nikija kurudi huku tayari ganzi imechafa imeshasambaa. Yale maumivu yajikusanya yote sehemu moja. Na mpira unapokwisha huwa napata tabu tabu kuliko unavyofikiria.
Nawaona kuna watu nawaona, kuna watu nawaona.
Kwa sababu yale maumivu yote yanaanza kurudi, yanasambaa. Maumivu yake ni hatari mno. Ni hatari mno. Sasa unakutegemea nini?
Sawa. Timu ya taifa tuelezee nako huko.
Timu ya taifa, kwanza nikupe siri moja. Nchi hii haitokwenda vizuri, ni laana. Hatujautendea haki mpira. Mimi naikubali sana FAT kuliko TFF.
Ni ile ile, jina tu imebadilika.
Ndio hivyo nasema hivyo ili watu waelewe. Wewe unaelewa hilo, lakini kuna mwingine haelewi FATI ni nini, TFF ni nini. Japokuwa zote ni chombo kimoja. Nasema hivyo na maana gani? Timu ya taifa ilikuwa inachaguliwa kutoka katika timu za mikoa.
Taifa Cup.
Mimi mwenyewe nimechaguliwa kwenda timu ya taifa, sikuchaguliwa kutoka Yanga. Kwani walikuwa wanioni Yanga pale? Lakini nimechaguliwa baada ya kuchaguliwa timu ya Mzizima. Na hiyo hiyo utakuta kwa mfano kuna mtu kama Ali Mchumila kachaguliwa timu ya taifa, yuko Musoma. Musoma kulikuwa na timu inacheza ligi kuu, lakini ilikuwa ni timu ya mkoa. Timu ya mkoa ni kama timu ya taifa. Sasa wale watu walikuwa wanakaa pale, scouting inafanyika pale. Na kweli ukichukua timu ya taifa pale toka cream. Leo hii ninavyokuambia Bin Zuberi, Kimondo huko kunaweza kukuta kuna beki wakati sio mchezo. Kiasi hata kuna mwingine hata kucheza na viatu anavyoona vizito, lakini baadaye mkimfundisha vae viatu ule atacheza. Kuna mtu unampa viatu anakimbia na viona vizito anavua. Akicheza peku ni hatari. Huyo Kigen kasingiziwa. Lakini unamuonaje? Na nyinyi timu ya taifa, na nyinyi Taifa Cup mmeua. Timu ya taifa leo hii unakuta timu ya taifa Azam, Simba, Yanga. Jamani, kweli hivi huko Kimondo hakuna mchezaji anaweza kuja kucheza timu ya taifa? Kama Mchumila tuweza kumpata kutoka Musoma, na hakuna timu yoyote ilikuwa inacheza ligi kuu. Labda mwaka huu ndio ameingiza biashara. Lakini mbona alipatikana mchezaji na alikuwa mzuri mpaka Yanga tukamsajili? Sasa ile ni laana. Kwa hiyo tusitegemee hawa viongozi walioko Fati na TFF sorry, walioko kwenye vilabu hivi ni watu wanaokwenda kutafuta udiwani na ubunge, lakini hawako kwa ajili ya kuendeleza mpira. Mpira tunaua wenyewe.
Na wengine wapigaji.
Kama ni wasomi, wasomi tunao wazuri sana, wachezaji mpira ambao wamesoma vizuri sana, wanaweza kwenda TFF pale kakaa, mpira utakwenda na kale majungu.
Hawachaguliwi, wanagombea. Na mara ya mwisho aligombea Ali Mayai, aligombea Mtemi, wameenda kwenye kura, hakuna hazikutosha.
Sasa tayari watu wanatengeneza channel inatengenezwa channel.
Ali Mayai alipata kura 6 sijui.
Sasa ni kwake Bin Zuberi, mimi nitapigaje pale? Sasa niweke mtu mwenye uso laini ambaye anaweza silabasi zetu zitaendana. Ndio tatizo linalotukosti sisi.
Mtu mwenye uso laini.
Ndio tatizo linalotukosti sisi. Kwa hiyo sasa hivi tusitegemee kabisa kwamba eti mpaka leo hii wameleta Amonike yule. Amonike hamna kitu. Yule naye ataonekana hafai sasa hivi, mwaka wake huu mmoja akimaliza mwaka mbili ataondoka.
Suluhisho la haya matatizo ni nini?
Kwanza warudishe Taifa Cup.
Hawataki, hawako tayari, hawana fedha, hawana wadhamini.
Ndio basi hakuna mpira. Ndio hakuna mpira. Wale pale mtu yuko kwa ajili ya maslahi yake, yuko kwa ajili ya kutafuta umaarufu, lakini hayuko kwa ajili ya kuendeleza mpira. Ni kama mfano kwa klabu yangu Yanga. Mi Yanga kindakindaki wa kulialia haswa, lakini mpaka leo hii naona ni matatizo. Yanga pale mpaka leo hivi. Hebu niambie, pale Yanga kinachotuumiza ni katiba yetu wenyewe. Watu wanashindwa kuelewa kuhusu ile katiba inasema nini. Leo hii pale Yanga tuna watu 4 katika watu 13. Maanake sheria mwenyekiti wajumbe 10 ni wa kuchaguliwa. Kura yetu mwenyekiti inamruhusu kuchukua watu watatu. Jumla ilikuwa watu 13. Leo pale tumebaki na watu 4. Maanake hata ile nusu ya kora mwenyewe hamna. Sasa utasema una uongozi Yanga pale?
Na nyinyi mpo.
Pale kuna watu ambao wamekaa, sisi tumekwenda wachezaji wa zamani, hakuna hata mchezaji wa zamani mmoja anayekwenda Yanga pale. Umejaa unafiki watupu wale wazee pale nje. Ni wanafiki. Hawako pale kwa ajili ya kuiendeleza Yanga.
Samahani kidogo.
Wanataka Yanga iwafanyie nini?
Sasa hivi wewe si Hamisi Kinye tena, ni Mzee Kinye.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walihudhuria harusi yako mwaka 86. Kuna picha hapo Fatma akituwekea unamuoa bi mwana harusi Kariakoo pale.
Sawa.
Shaona bwana.
Ndio.
Ulioa mwaka 86 baada ya kukaa naye kwa muda wa kutosha, watu wakasema bwana dhambi bwana, hata karamu hii kitu bwana, ukaona uhalalisha.
Ndio.
Unaona chombo hicho? Umeona kile pale?
Sahihi. Sahihi.
Sawa bwana. Kwa hiyo sasa hivi ni Mzee Kinye.
Sawa kabisa.
Sasa wazee wengine walioko Yanga na si nyinyi ni wazee gani?
Ndio.
Sababu nyinyi ndo wazee wa Yanga sasa.
Nataka nikupe siri moja. Kuna wazee wengine pale. Kwanza unajua kitu kimoja kipo. Mimi ninavyoshangaa kitu kimoja, huu wanachama wa Yanga sasa hivi. Mwanachama Yanga anakwenda kununua kadi posta.
Mama mko naye lakini bado bi bwana harusi.
Yupo.
Nakuchongea kama uko naye shauri yako. Mimi nimekuletea.
Haisumbue, haisumbue, ina tatizo.
Yupo Hujaongeza.
Yupo.
Inshallah utampa salamu zangu.
Sawa bwana. Umesikia bwana? Yanga Kwanza Yanga, mimi mwenyewe nikiwa mchezaji pale ndani, kadi yangu niliipata kutoka tawini.
Ndio.
Una fomu pale unajaza, unapata wadhamini, unakwenda ile kamati yote ya tawi inakujadili, ikimaliza unaitwa, unahojiwa, baadaye klabu ni hatua ya mwisho sana ndio inatoa kadi.
Ndio. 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 Na ndivyo ilivyokuwa. Na mimi rafiki yangu mmoja hivyo Keko walipatia kwa tawi lao la Keko, walimjadili kwanza
Lakini leo mtu anakwenda posta pale analipa hela anapewa kadi. Umeona bwana? Sasa pale kuna watu ambao wapo pale sio kwa ajili ya Yanga. Wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Wao wapo pale kusudi Yanga iwafanyie nini, sio wao waifanyie nini Yanga. Ndio hilo tatizo. Sasa mimi hilo tatizo nimeliona pale. Kwanza moja, wachezaji Yanga wenyewe kama wenyewe hawapendani.
hawa wa zamani,
Hao wa zamani tuna matatizo.
wa sasa hivi hawa kina Ajibu hawa.
Hao wachezaji wa sasa hivi hawapendani, hilo moja. Pili, wanaingilia matatizo ya uongozi. Mimi nimecheza mpira pale Yanga kanda mbili, Yanga Laizoni, Yanga ukuta, Yanga katiba pale.
Ndio.
Lakini hatukujihusisha, ilifikia kiwango tukawatenga kabisa mpaka na viongozi wapigane wao wenyewe.
Yote migogoro hiyo, makundi.
Sisi kama timu tuendelee na timu ili angalau mambo yasiende vibaya. Leo hii wachezaji nao wanaingia. Ukiingia sio tatizo mgogoro wao, utakuta nao wamekwenda upande huu, au nao wamekwenda upande huu. Unategemea kuna nini pale? Yanga sikutegemea hata siku moja kama inaweza kuwa ni timu ya tatu. Leo Yanga inakuwa timu ya tatu ligi kuu, timu inakuwa Yanga inashika nafasi ya tatu. Kweli Bin Zuberi, Yanga Afrika inaijua mimi.
Wakati wenu mkoa kushika nafasi hizo.
Mtoto kwa wapi? Moja mbili, moja mbili. Unapigana na Simba. Leo hii Yanga inafika ya tatu. Kwa kweli nimesikitika sana. Tena nimeumia sana. Na hii yote kwa sababu
Sasa mnasaidiaje timu yenu? Kuumia haitoshi.
hawataki wachezaji wa zamani tuwe pale.
Una kadi wewe?
Mimi nayo
Kadi ile ya utaratibu wa zamani au hadi za posta hizi za Kinanyika?
zote wa zamani nilipata hivyo mpaka nimebadilisha, mpaka nimepata hizi zenu za kisasa hizi za kinani za ujanja ujanja. Maana naita kadi za ujanja ujanja. Tuzome kadi zetu za zamani hizi za vitabu, unajaziwa mwaka, unalipa unajaziwa mle. Mimi nikwambia mpaka sasa tunakaribia hata miaka mitatu sijalipia.
Bwana Hamisi Kinye, una mambo mengi sana ya kuendelea kuzungumza hapa, lakini muda nao hauturuhusu. Bila shaka nitakualika tena siku zijazo, kwa sababu tuko katika upande wa pili sasa tuzungumze mambo ya Yanga baada ya kuzungumza kama wewe na historia yako ya mpira. Nitakualika tena inshallah kunako majaliwa.
Nashukuru, asante.
Mahmud Ramadhan Zuberi ndio jina langu. Nilikuwa na Hamisi Kinye Ramadhani, goalkeeper wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyedaka klabu za Tumbaku ya Morogoro na Yanga ya Dar es Salaam, ambaye kwa sasa ni mstaafu, anaishi Kigamboni Mikadi, eneo ufukweni mwa bahari. Sasa Mikadi ni ufukweni mwa bahari kabisa, watu ambao wanakula neema za Allah katika kiwango cha juu kabisa. Tukijali watakutana tena baada ya dakika chache kuendelea katika awamu ya pili ya Sports AM. Kwa sasa hivi twende kwenye mapumziko. Rejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na mlinda mlango wa zamani wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam Hamisi Kinye, ambaye pia alidaka timu ya taifa katika miaka 1980. Tumefurahi, alikuwa mahojiano mazuri, kilikuwa tuseme ni awamu ya kwanza nzuri kabisa ya Sports AM baada ya muda mrefu. Kwa kweli Kinye ametuchangamshia kipindi kwa namna alivyozungumza kwa uwazi na ujasiri wa hali ya juu katika kusaidia maendeleo ya michezo hapa nchini Tanzania. Wakati mwingine maneno tu yanasaidia, uhitaji kuinua mguu kufika mahali popote pale, kwa maana maneno yanawaamsha wengine. Amewapa changamoto TFF, ameipa changamoto club zetu, viongozi wetu wa mpira kwa jumla, kwamba wana kazi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba mchezo unarudi katika mstari. Katika awamu hii ya pili ya Sports AM, kama ilivyo ada, nitaanza na kukuhabarisha machache yaliyotufikia katika meza ya Sports AM, nikianza na ligi kuu ya Tanzania bara. Timu ya zamani ya Hamisi Kinye Dar es Salaam Young Africans leo inateremka kwenye uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam kumenyana na timu ya Stand United ya Shinyanga katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kuanzia saa 10 jioni. Hiyo ni baada ya jana kushuhudia wekundu wa Msimbazi, mabingwa watetezi, wakilazimishwa sare ya bila kufungana na Ndanda FC katika mchezo wa ligi hiyo uwanja wa Nangwanda sijaona mjini Mtwara. Mechi nyingine za jana, Lipuli toka sare ya bila bila na Mtibwa uwanja wa Samora Iringa.
Tanzania Prisons kalazimika sare ya 2-2 na Ruvu Shooting uwanja wa Sokoine huko Mbeya. Mbao Football Club wakubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza, na KMC wakicheza kwa mara ya kwanza uwanja wa nyumbani, uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam, wakafungwa 1-0 na Singida United. Bao pekee la mshambuliaji Habib Kyombo alirejea kutoka Mamelodi Sundowns alipokwenda kufanya majaribio ya kucheza mpira wa kulipwa. Biashara United wakicheza mara ya kwanza uwanja wa nyumbani mjini Musoma wakalazimika sare bila kufungana na Kagera Sugar katika mchezo mwingine wa ligi hiyo. Kumbuka juzi Azam Football Club nao walitoa sare ya 1-1 na Mwadui uwanja wa Mwadui Complex kule Shinyanga. Hali kadhalika na African Lyon wakatoa sare ya 0-0 uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam na Coastal Union ya Tanga. Kama unavyoweza kuona, sare zilitawala katika mechi za weekend hii za ligi kuu, na leo mabingwa wa kihistoria Yanga wanaingia uwanjani kuhitimisha mechi za weekend hii. Mambo yatakuwaje uwanja wa Taifa? Kwa wale ambao mko nje ya Dar es Salaam, sehemu ya kutazama mchezo huu ni hapa hapa Azam Sports 2 saa 10 kamili. Na wengine tuelekee basi uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam kushuhudia burudani hiyo ya mpira wa miguu. Mbwana Ali Samatta jana usiku alionyeshwa kadi ya njano timu yake KRC Genk ikiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya RSC Anderlecht katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji uwanja wa Luminus Arena. Samatta alionyeshwa kadi hiyo dakika ya mwisho kabisa, dakika ya 5 ya muda wa nyongeza baada ya kutimia dakika 90 za kawaida za mchezo huo, baada ya kufanya mambo ambayo kimchezo hayaruhusiwi. Bao pekee la KRC Genk jana lilifungwa na beki Mbelgiji Sebastian Dost dakika 49 akimalizia pasi ya kiungo Mspaniola Alejandro Puzero Marelo. Na ushindi huo unawapeleka nafasi ya pili kwa msimamo wa ligi ya Ubelgiji KRC Genk wakiwa na pointi 17 baada ya kucheza mechi 7. Juu yao kuna Club Brugge wenye pointi 2 zaidi. Genk wanafuatiwa na Gent wenye pointi 13 sawa na Anderlecht, wakati Standard Liège inakamilisha tano bora katika msimamo huo kwa pointi zake 12, wote wakiwa wamecheza mechi 7. Nahodha huyo wa Tanzania Samatta mwenye umri wa miaka 25 sasa jana amefikisha mechi 92 za kuichezea Genk. Kati ya hizo mechi 60 ameanza na 32 ametokea bench akiwa ameifungia mabao 29. Hiyo ni katika mechi za mashindano pekee bila kuhusisha mechi za kirafiki. Beki Mtanzania Abdi Banda timu yake Baroka FC jana ilichapa goli 1-0 na Chippa katika mchezo wa ligi ya Afrika Kusini uwanja wa Sisa Dukashe. Hassan Case, beki wa zamani wa Yanga huyu, akawa na siku nzuri nchini Zambia jana baada ya timu yake Nkana FC kuibuka na ushindi wa 3-0 dhidi ya Nakamba Leopard katika mchezo wa ligi kuu ya nchi hiyo uwanja wa Nkana mjini Kitwe. Shaban Idi Chilunda hakuwepo hata benchi wakati timu yake Tenerife ikichapwa 1-0 na Reus Deportivo katika mchezo wa ligi daraja la kwanza Hispania Segunda. Chilunda alicheza mechi ya kwanza akiingia kutokea benchi dakika 8 za mwisho. Baada ya hapo hajahusishwa kwenye mechi nyingine yoyote ya timu ya Tenerife, lakini ameendelea kuwa sehemu ya wachezaji wa kikosi cha kwanza cha klabu hiyo. Ikumbukwe Farid Musa ni mchezaji mwingine Mtanzania katika klabu ya Tenerife, lakini yeye yupo kwenye kikosi cha timu ya wachezaji wa akiba. Kocha Jurgen Klopp amesema kwamba mshambuliaji wake Roberto Firmino hayuko vizuri baada ya jana kuumizwa jichoni katika mechi dhidi ya Tottenham. Mshambuliaji huyo Mbrazil alianguka chini akiugulia maumivu kipindi cha pili kufuatiwa kutiwa dole jichoni na beki wa Spurs Jan Vertonghen wakati wakigombea mpira. Firmino alibaki chini akiendelea kupatiwa matibabu kabla ya kutolewa na kocha Klopp, nafasi yake kuchukuliwa na Jordan Henderson zikiwa dakika 20 mchezo huo kumalizika. Aliondoka uwanjani akiwa ameshaifungia timu hiyo goli katika ushindi wa 2-1 dhidi ya Tottenham Hotspur uwanja wa Wembley, London. Isco jana ametokea benchi dakika 61 kuchukua nafasi ya Luka Modric na kwenda kuifungia Real Madrid bao kusawazisha dakika ya 63.
akimalizia cross ya Gareth Bale katika sare ya 1-1 na wenyeji Athletic Bilbao. Real chupu chupu. Barcelona ikashinda 2-1 dhidi ya Real Sociedad uwanja wa manispaa ya Anoeta mjini Donostia San Sebastian, mabao yake yakifungwa na Luis Suarez dakika 63 na Ousmane Dembele dakika 66, wakati la Real likifungwa na Aritz Elustondo dakika ya 12. Matokeo mengine ya mechi za La Liga na ratiba unaweza kutazama katika televisheni yako hapo kwa chini, kuna maandishi yanapita yamebeba ratiba na mashindano ya mechi mbalimbali. Eden Hazard jana akafunga hat-trick magoli matatu, Chelsea ikishinda 4-1 dhidi ya Cardiff uwanja wa Stamford Bridge London. Bao lingine la Chelsea likifungwa na Willian dakika 81 baada ya Cardiff kutangulia kwa bao la Suleiman Bamba dakika 16. Mabao ya Romelu Lukaku na Chris Smalling dakika 80, dakika 38 yakaipa Man U ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Watford uwanja wa Vicarage Road. Kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya England, bao la Watford likifungwa na Andre Gray dakika ya 65. Man City ikashinda goli 3-0 dhidi ya Fulham uwanja wa Etihad, mabao yake yakifungwa na Leroy Sane dakika ya pili, David Silva dakika ya 21 na Raheem Sterling dakika 47. Mabao ya Granit Xhaka dakika 49 na Mesut Ozil yakaipa ushindi wa goli 2-1 Arsenal dhidi ya wenyeji Newcastle United uwanja wa St James Park. Bao la Newcastle likifungwa na Ciaran Clark dakika ya 90 na ushei. Matokeo zaidi ya ligi kuu ya England unaweza kutazama katika televisheni yako hapo chini, pamoja na ratiba yatakuwa maandishi yanapita. Naam. Ujerumani nako jana Bayern Munich wameendeleza wimbi la ushindi wakichapa 3-1 Bayer Leverkusen, huku timu nyingine iliyokuwa na rekodi ya kushinda mfululizo Wolfsburg ikitoka nyuma mara mbili kupata sare ya 2-2 na Hertha Berlin. Mabao ya Bayern Munich jana yamefungwa na Corentin Tolisso dakika ya 10, Arjen Robben dakika 19 na James Rodriguez dakika ya 89, wakati bao Bayer Leverkusen limefungwa na Brazil Wendel Nascimento Borges kwa penati dakika ya 5 tu. Zlatan Ibrahimovic akafunga mabao la 500 katika historia yake ya mpira katika kipigo cha mabao 5-3 cha Toronto FC kutoka cha Los Angeles Galaxy kutoka kwa Toronto FC jana. Kufikia hapo nadhani ni wakati mwafaka sasa nikigeuza meza yangu na kuwageukia partners wangu katika kipindi hiki cha Sports AM kwa ajili ya mijadala mbalimbali kama ilivyo ada katika kipindi chetu cha Sports AM. Naam, ndugu zangu, habari za leo. Kama kawaida leo nitakuwa na vidume watatu. Kutoka kulia ni Andrew Kinga Mkono, Amiri Mhando katikati na Mgaa Kingoba kushoto. Mgaa Kingoba na Amiri Mhando wote hawa kutoka mkoa mmoja kaskazini mwa Tanzania, Tanga, kule ambako tumbaku hailimwi. Lakini nasikitika.
Linalimwa kwa sasa bwana, rekodi zako angalia vizuri.
Nalimwa sasa hivi.
Watu wanasema kwamba wale vijana wengi wale namna gani wengi wanatoka kwenu. Sasa na hii ni ngoma elimu inakuaje? Wote wanatoka TSN, Tanzania Standard Newspapers, magazeti ya serikali. Amiri Mhando na Mgaa Kingoba. Neema za Allah zimewatembelea vizuri sana naona. Mashallah. Tuseme mashallah, tumshukuru Mungu.
Amin.
Shukuru Mungu, watu wanatamani hali kama hii mlizonazo nyinyi, hata mimi nazitamani hizo hali. Kwema jamani. Andrew Kinga Mkono anatoka jirani na hapa tu.
Alhamdulillah, naam.
Kinga Mkono anatoka magazeti ya Mwananchi Communication pale. Naam jamani, tumekutana tena katika siku nyingine ya mijadala ya kimichezo. Na kama mtakumbuka jana hapa tulikuwa na Mgaya, tulikuwa naye Amiri, wewe ukuwepo, tulizungumza mambo kadha lakini hatukuweza kuyamaliza yote, na la kwanza ambao tutaanza nalo leo ni ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi imepamba moto. Imepamba moto kwa maana ya kwamba imeshika kasi, inaendelea vizuri. Lakini sare zimetawala sana katika mechi za weekend hii. Amiri, we ni mtu ambaye upo karibu sana mambo ya mpira. Sare nyingi vipi? Ligi ndo ngumu ama?
Maana yake kila timu imejiandaa vya kutosha. Ukiona kwamba Hata nyumbani mtu anatoa sare, maana tumezoea kwamba kwenye ligi yetu miaka ya nyuma pengine ukicheza nyumbani basi ni sehemu ya wewe kupata ushindi rahisi, lakini sasa hivi hakuna uhakika kwamba uwanja wako wa nyumbani unaweza kuutumia vizuri. Kwa hiyo timu zimejiandaa, ingawa pia ni kwa sababu wa mwanzo wa ligi inavyokwenda. Kadri pengine itakavyokuwa inasogea inaweza ikawa ngumu zaidi.
Okay. Bwana Andrew, umefuatilia ligi za weekend hii?
Nimefuatilia michezo.
Vipi makosa ya kiuchezeshaji ya waamuzi yamepungua, yamezidi ama yameisha kabisa?
Katika mechi za weekend hii nilizoziangalia, nimeona waamuzi kidogo wamejirekebisha. Haikuwa kama yale makosa yaliyotokea ni ya kibinadamu ambayo tunasema mtu yote anaweza kukosea kwa wakati wote. Lakini uchezeshaji ulikuwa mzuri na timu zilicheza vizuri, na ndio maana umeona ushindani ulikuwa mkubwa sana. Na kwa sababu ukiangalia watu wametoka kwenye mapumziko, ndio maana timu zina energy ya kutosha, zimeweza kupata matokeo. Umeona sare zinazoonekana kwa sababu timu zilipata muda mwingi wa kujiandaa, wiki mbili za kujiandaa bila mechi. Nadhani ilichangia matokeo yalopatikana katika weekend hii kuwa sare nyingi na ushindi mwembamba mwembamba uliopatikana.
Mgaa, jana tulizungumza kuhusu mechi ya Mbao na JKT, na jana Ali Ahmed Shiboli, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba, akafunga kwa penalti dakika za mwishoni kabisa. Mechi ambayo ilielekea kuwa sare, akafunga dakika za mwishoni, anawapa ushindi JKT wa ugenini. Mbao wanafungwa nyumbani kwa mara ya kwanza,
Ni kweli Mahmudu, kama wasema na jopo la wenzangu kwamba kulikuwa na ushindani sana kwenye mechi za weekend hii, na hiyo inaonyesha dhahiri kwenye matokeo. Na kama ulivyosema, tulizungumzia mechi hiyo pamoja na mechi ya Mbeya kule ambayo Ruvu Shooting ilicheza kule nayo ikapata sare ya 2-2. Ni mechi ambazo tulizitabiri kwamba zitakuwa na ushindani pengine kutokana na ubora wa vikosi vyao, lakini na uwezo wa timu zenyewe moja baada ya nyingine. Ni timu ambazo ukiangalia viwango vyao haviachani mbali, lakini zina wachezaji wenye uzoefu kama Shiboli uliomtaja hapo pamoja na wengineo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambazo kwa hakika zilikuwa nzuri kuzitazama kama alivyosema, na matokeo yake yanaonyesha kwamba kuna kitu kati yao katika hizo timu, lakini pia inaonyesha kwamba baada ya mapumziko haya timu nyingi bado zina nguvu. Asema Amiri hapa, tuangalie jinsi kasi ya ligi inavyokwenda, pengine tutaona mabadiliko zaidi kwenye matokeo.
na Tanzania Prisons wanatoa sare ya 2-2 na Ruvu Shooting tulioiona dhaifu ikifungwa mpaka nyumbani na Ndanda.
Mahmud ulisema jana hakuna timu dhaifu. Bahati nzuri kwamba ni approach ya mechi ambayo ilifanyika kwao nyumbani wakapoteza, lakini mwalimu alikaa na wachezaji wake akagundua makosa yake. Kwa alipokwenda Mbeya jana aliangalia wapi amekosea, na kwa bahati nzuri kwao wakapata sare. Kwa hiyo ni wakati mwingine ni aina ya mchezo ambao mnakabiliana nao. Ndio siku
Kulikoni KMC baada ya kwenda vizuri katika mechi za ugenini wanakuja kufungwa nyumbani.
hakuna uwanja wa nyumbani, Amiri amelieleza. Kwa hiyo na KMC nayo pia inabidi ijiangalie, kwa sababu ni takriban imecheza mechi 4 sasa, lakini hali yake sio nzuri, na ni timu ambayo imepanda msimu huu tu, ina wachezaji wazoefu, lakini hilo bado inaonekana kasi yao bado haijachanganya kwenye ligi. Kwa hiyo ni lazima ijiangalie, na hasa inapocheza mechi kama hizo, wasema imetoka ugenini imecheza nyumbani, bado hali haijakuwa nzuri. Kuna kitu inapaswa kufanya ili kujiweka vizuri zaidi.
Amiri, rafiki yako Suleiman Matola anakwenda mechi ya tatu bila ushindi akitoa sare tu. Jana pia akatoa sare na Mtibwa pale nyumbani Samora.
Labda kwangu mimi ninachokiona pengine kwanza ni changamoto kwake Matola, kwa sababu msimu uliopita alikuwa yeye na Amri Saidi walikuwa wawili, na ukiangalia ilikuwa kwenye rekodi za TFF inaonekana kocha mkuu ni Amri Saidi, lakini uwanjani na uhalisia anaonekana ni Matola.
Amri Said. Matola.
Sasa hata mkikaa hivyo ukisema bwana kocha wa Lipuli ni Matola, ni Amri Saidi, watu wanasema hapana, kocha ni Matola. Sasa leo Amri Saidi akaamua ametoka ameenda Mbao, alafu Matola anabaki na timu. Timu haifanyi vizuri. Inawezekana, mimi naamini pengine wakati ule ufundishaji pengine labda kwa sababu kocha mkuu alikuwa bwana Amri. Sasa anaanza kutengeneza timu yake. Kwa hiyo tumwangalie katika kutengeneza timu kuna changamoto nyingi Bin Zuberi, lakini kwa sababu Matola amecheza mpira kwa kiwango kikubwa, cheza mpaka Afrika Kusini, amecheza Simba kwa mafanikio, anajua ligi ilivyo, ligi namna gani, anajua mechi ngumu, anajua namna gani.
Haijalishi.
Kwa hiyo taratibu nafikiri atakaa vizuri, lakini pia wachezaji katikati hapo wamepoteza striker wao Adam Salamba. Hii nayo kwa kiasi fulani, na sio huyo tu, kuna wachezaji wawili watatu ambao wamewakosa.
Real wamempoteza Ronaldo.
Ehe, sawa, haina tabu, lakini pengine hiyo ndio katika kujenga timu yake. Naamini atakaa vizuri.
Yanga hawana Chirwa.
Bwana, nadhani umesikia jana baada ya matokeo ya kule Nangwanda, sijaona Mtwara, wameanza kusema kocha gani bwana huyo?
Yuko Makambo.
Mara wao sijui eti atupishe.
Bondia.
Timu imepoteza ladha. Mambo mengi nadhani. Hebu niambie wanasemaje? Andrew niambie. Mimi nikisema wanasema Bin Zuberi kasema. Wanasemaje baada ya jana?
Mimi naona unajua Simba
Nataka uniambie sijakuuliza ni wanasemaje baada ya jana. Ule unaona kwenye mitandao wanavyosema na
mitandao mingi wanalalamikia kocha, wanamshutumu kwamba ameshindwa kuitengeneza timu, ameshindwa kupata matokeo na Ndanda ambayo wao siku zote wanazoea kwamba wakienda Mtwara wanaenda kuchukua pointi. Kwa sababu wamecheza naye mechi 9 zote, mechi 8 zote wamemfunga. Hii ya jana ya 9 wamelazimishwa sare ya kwanza. Kwa hiyo washabiki wa Simba na wanachama wake walikwenda Mtwara kiakili na nani, wakienda wanajua wanaenda kushinda. Lakini waliwakuta wenzao wamekaa vizuri. Kwa hiyo wanaanza kumlaumu kocha wao kwamba kocha sijui ameshindwa kupanga, hana kikosi cha kwanza, kikosi anapanga pangua. Yani wamekuwa na lawama nyingi kwa kocha wao.
Unavyoona huyu tutafika naye Septemba 30.
Kwa tabia ya Simba kama mechi na sasa hivi wanaenda nani? Wanaenda
Nimempenda bwana kwa tabia ya Simba. Kumbe Simba wana tabia zao.
kwa tabia ya Simba. Wana tabia ya Simba. Yaani kwa tabia ya Simba ilivyo, wakienda Mwanza kesho kutwa, maana kutoka Mtwara wanaenda Mwanza. Wakienda Mwanza wakipata matokeo ya aina hii, wakirudi hapa wanacheza na biashara hapa. Wanaweza ikawa mechi rahisi kwa sababu afu na mechi
Inawezekana akienda Mwanza akirudi apande ndege moja kwa moja.
atakuwa na mechi ya mwisho ya tarehe 30 na ndugu zake.
Atafika
Atafika, watampa muda mpaka mechi ya tarehe 30. Mimi nakwambia atafika mechi ya tarehe 30.
au ataongezewa nguvu.
Yaani mechi ya tarehe 30 ndio itakayoamua kama Jumaa aendelee kukaimu au nani.
Lakini labda hapana, Bin Zuberi kwanza sio nani, sio ya kwa maana tabia ya Simba.
Amiri, hebu naye tueleze kwa upande wako.
Kocha mwenyewe yani historia yake huwa hakai na timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwake haitakuwa kitu kipya. Yaani kukaa sana na timu mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu. Ukiangalia hizo rekodi zake.
Tabia za huku mwezi mmoja unaondoka.
Sawa, nimeelewa. Kwa hiyo kule hakai mwaka mmoja.
Ndio. Yule aliondoka amekaa muda gani aliondoka?
Miezi 6 anakuja miezi 6 6.
Sita. Wanakaa miezi sita sita. Yaani kila baada ya miezi 6 wanambadilisha kocha. Kila baada Desemba watabadilisha, Januari watachukua mwingine.
Wanambadilisha.
Kwa huyo bado muda wake.
Ndio maana nasema nampa Septemba 30 itaamua kwa kikosi chao.
Lakini pamoja na hayo Bin Zuberi kwenye mechi yao ya jana, of course timu haikucheza vizuri. Mimi nimesikitika kwamba wale Ndanda watajilaumu kwa nini hawakupata ushindi kwenye mechi ya jana. Ilikuwa sehemu yao nzuri ya kupata ushindi jana.
Nisaidieni. Timu muda wote imepaki basi. Inacheza na striker mmoja Vitalis Mayanga.
Sawa, lakini ilikuwa inafanya mashambulizi ya kushtukiza.
Kweli mwisho wa siku mnawasifia kwa lipi?
Uliona mashambulizi yao ya kushtukiza, kuna mara mbili mara tatu pale nani kipa amefanya kazi yake vizuri. Umeona? Kwa hiyo na huku nyuma yule Malika Ndeule alikuwa, yani huwezi amini kwamba ni mchezaji ambaye unaweza ukafikiri labda katoka huko na kina Sege Wawa, lakini mtu ambaye wa kawaida, umeona ameweza kuwadhibiti wachezaji wale. Kwa hiyo Simba wasi nani, kwangu mimi nasema matokeo yale yasiwabadilishi haraka, bado wana nafasi ya kufanya vizuri.
Lakini inataka moyo kuamini kwamba ni Malika alikuwa amesimama pale na akina Okwi Kagere, Boko hakufunga.
Game plan ya nani? Labda niingilie kati. Game plan ya Ndanda jana.
Hauingilii kati, wewe upo rasmi hapa, wewe ongea tu.
Game plan ya Ndanda jana ilifanikiwa. Kocha alijua Simba ni bora kuliko wao.
Kwa kusema game plan ya ndani ilifanikiwa, kwa nini kocha analaumiwa?
Sasa unajua sisi wale Simba walikuwa wanaamini wao wana timu bora.
Hakuwa na ndani ya ziada.
Sisi.
Unaona eh? Unaona eh? Simba walikuwa na timu bora.
Imeeleweka, watu wanajua bwana.
Sawa eh? Unaona? Kwa hiyo waliamini kwamba wanaenda kwa vyovyote. Kwanza kocha alianza na washambuliaji watatu ambao wote ni wachezaji washambuliaji wa kiwango cha juu sana. Unaona?
Sawa, Amiri, wote tumejiridhisha hapa kwamba utamaduni wa wenzetu pale ule mtaa wa Msimbazi, maisha marefu kwa mwalimu ni miezi 6. Kwa nini? Kwa nini tumefika huku kwamba miezi 6 ni kipindi kirefu cha kutosha mtu kuondoka?
Ni kama sema wenzangu, ni utaratibu ambao wenyewe wamejiwekea kwa sababu moja, ukiangalia kwa mfano kwenye kikosi wanatumia gharama nyingi kusajili. Kwa hiyo kama wanatumia gharama nyingi kusajili, mwishoni mwa siku wangetaka wapate matokeo. Sasa matokeo yasipopatikana, kuna mawili. Moja, utaanza kwanza na kocha kabla hujaangalia idara nyingine zinahusikaje kutoleta matokeo. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye atabidi shingo yake ikatwe itakuwa ni kocha. Kwa hiyo wao viongozi watakwambia tumekukabidhi timu.
Hapo samahani kidogo bwana Mgaya.
Ndio. Naam.
Walimu hupenda kuwa na aina ya wachezaji ambao wanaona watawafaa.
Ndio.
Ukiangalia mwalimu aliotangulia alivyokuwa anaipanga timu na huyu anaipanga na wachezaji ni wale wao, unaona ni tofauti. Mwalimu aliondoka ilikuwa piga huo ile Nicolas Gyan alikuwa anaanza kama mchezaji wa kulia.
Ndio. Ndio.
Sivyo bwana?
Ni kweli.
Huyu Shabalala alikuwa haanzi, alikuwa anaanza Kwasi zaidi. Ingawa tunaambiwa Kwasi anaumwa, lakini akiwa mzima mechi iliyopita Kwasi hakupewa nafasi hapa katika mechi za hapa.
Mchezo.
Kwa hiyo ni utashi na uteuzi.
Unamlipia.
Kwa mwalimu anakuja anakuta tayari bilioni 754 zitatumika kusajili, anapewa timu ya watu ambao si wa aina anayowataka. Inakuwaje anaingia lawamani hapa?
Kwa sababu si amekubali kulibeba hili jukumu, kwa sababu unapokuja na ukasaini mkataba maana yake umekubali kila kitu ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo amesaini, ataendelea ataifundisha ile timu kwa viwango na kwa aina ya wachezaji aliokutana nao, na kwa bahati mbaya kama unasema amesajiliwa au amewakuta usajili umepita, kwa hiyo hana chaguo lingine zaidi ya kufanya kazi na wachezaji wake. Na hata hiyo mabadiliko unayosema ni aina ya mfumo ambao kocha anautaka, pengine anaona kumchezesha Kwasi yeye ni tatizo kwake kuliko Shabalala. Kwa hiyo anaamua kucheza Shabalala kwa mfumo ambao yeye anaona utamfaa. Kwa hiyo matokeo yanapokataa, ndio maana nasema wa kwanza atakuwa ni yeye, alafu watakuja watu wengine kuangaliwa na wao mchango wao kwa kufanya vibaya.
Unavyo bwana Amiri Mhando, nini kifanyike sasa ifike wakati tuone makocha wanakaa pale Simba? Tumeona Young Africans, George Lwandamina ndio aliyempokea Pluijm, alikaa takriban, amekaa kwanza awamu mbili, alafu pili amekaa zaidi ya msimu mmoja Lwandamina, na hadi anaondoka hakufukuzwa, yeye ndo ameondoka. Noel Mwandila ni mtu ambaye alikuja na Lwandamina, amemaliza mkataba, matatizo ya klabu yapo, lakini hajafukuzwa, yupo mpaka siku atakapoondoka. Amekuja Zahera, tutakaa naye sana.
Bin Zuberi kwanza ni Bin Zuberi kwenye mpira kwanza wanasema makocha huwa wanaajiriwa ili wafukuzwe.
Kwa wenzetu vipi? Ndio. It's true, kocha hired to be fired, lakini but not so soon.
Kumeona? Kwa hiyo na kwenye ile ni ajira baina ya klabu na kocha. Wao wanaingia nao, sikiliza, nisikilize kwanza, wanaingia katika nisikilize kwanza.
Wewe una support tuseme, wewe una support miezi 6. Swali langu moja, una support? Na kusikiliza huku na nielewe na mimi. Kwa hiyo una support kwa sababu umesemaje makocha wanaajiriwa wafukuzwe. Kwa hiyo una support miezi 6 ameondoka.
Kama sipofikia vile ambavyo wao wamekubaliana, unaondoka.
Lazima atafukuzwa.
Sasa huwezi ukawa nani, kwa mfano kila mwalimu ana falsafa yake.
Kinga umewasikia mabwana. Ikiwa unamfukuza kocha baada ya miezi 3, 4, 5, 6 hivi, ulipokuwa unamtafuta hadi kumwajiri ulijiridhisha ni mwalimu atakayekufaa?
Kwanza hiyo ni changamoto ambayo ipo, tunabidi tuingie katika mjadala kwamba Simba hawajui nini wanachotaka. Wakati mwingine viongozi wa Simba, unajua viongozi wa Simba nilichoona wanataka matokeo ya haraka, kama vile unatia chumvi kwenye mboga, tapo unaonja, kwa sababu wanaamini kwamba kwa sababu tumetumia mahela mengi kuweka kwa wachezaji, basi kocha anaweza akatupa matokeo. Mpira unaona unaenda kucheza na watu wengine, hata kama hawana hela, kama Ndanda usajili wao ni mdogo, bajeti yao ni ndogo, lakini wanaenda kucheza uwanjani na wana mipango yao vile vile. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanabidi mentality yao kwanza, mentality yao ibadilike, ule mtazamo wao kwenye makocha ubadilike, kwamba waone makocha wanahitaji muda, na wao kama matokeo wanataka Simba iwe timu kubwa. Haiwezi kuwa timu kubwa kwa siku moja. Hata Sianga wakati anapata mafanikio hakupata kwa muda mfupi, alikaa muda mrefu kidogo ndo akaja kupata mafanikio yale, akawafikisha nani hatua wakafuzu makundi wakati ule. Kwa hiyo wanahitaji kumpa muda kocha na wajue nini wanataka, kwa sababu kama wanataka tu matokeo ni ngumu sana kupata kocha wa kupata matokeo moja kwa moja kila siku. Labda wanatumia mbinu nyingine ambazo si za kimchezo ndio wataweza kupata matokeo kila siku. Lakini kama mpira unachezwa uwanjani, huwezi kupata matokeo kila siku.
Mbinu zipi? Mbinu zipi? Hebu tufundishe na sisi ligi yetu ya Azam Veterani tunataka tuanze kuitumia hizo mbinu.
Lakini Bin Zuberi kwenye nani labda tukia Bin Zuberi, lakini kocha mpaka sasa mimi sioni kama ni hana matatizo.
Anakosa. Ana matatizo yes.
Yaani hana matatizo isipokuwa wako wapi?
Lakini wenye timu yao washaanza kuona matatizo.
Timu ya viongozi hawajasema.
Si ndio hao wanaosema wanakwambia ladha ya timu.
Unajua makocha kila kocha ana utaratibu wake. Kwa mfano nataka kusema mwanzo hapa, unamfahamu Juuko Murshid. Simba alikuwa hapati nafasi. Anacheza mtu anaitwa Mlipili ambaye hata kwenye timu ya taifa hayupo. Lakini kule Uganda ndio nani wao?
Beki wao tegemeo.
Ndio mtu wa kuaminiwa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna ziko changamoto nyingi, wakati mwingine hata hawa makocha wetu wanazipata kutoka kwa viongozi, bwana fulani usimchezeshe, fulani usifanye hivi, kuna kuwa na mashinikizo fulani. Lakini kwa sababu wenyewe wanayakubali, tunakwenda. Bin Zuberi, uko siku nyingi kwenye mpira, wewe unajua na umeshiriki katika vita nyingi za namna hii.
Msiniingize kwa mambo. Tafadhali sana. Umesikia shekhe? Sasa bwana Amiri, mimi nakubaliana na yote unayosema wewe.
Lakini mwisho wa siku tumeona desturi ya wenzetu kule ni kwamba saa tu ule mshale ukifika mahala pake wanakuambia haya, time out, na tayari kengele zimeshaanza kugonga kwamba huenda huyu bwana naye maisha yake yanaweza kawa yamekaribia kufikia mwisho. Ndio hilo tunalijadili hapa, kwa nini desturi hii inakuwa haifikii kikomo?
Fred Minziro aliipandisha Singida United.
Unaanza kuleta historia. Twende kwenye masuala ya Yanga. Young Africans wanakutana na Stand leo katika mechi ambayo Stand ambayo katika mechi zake tatu za awali imefungwa moja tena pale pale nyumbani na hawa ambao FC. Nyingine wameshinda zote pale nyumbani, wameshinda pale nyumbani na timu ambazo zimepanda ligi kuu, Biashara na African Lyon 1-0 1-0. Hii ni mechi ya aina gani Yanga wanakwenda kuicheza Mgani?
Ni mechi ambayo kwanza itakuwa ina msisimko zaidi kutokana na matokeo ya mechi ambazo tumeziona toka Ijumaa mpaka jana, kwamba kwanza Yanga watakuwa kama ni somo kwao limewaingia kwamba wale wenzao wakubwa wenzao kwenye ligi tunaowafahamu hawakupata matokeo ambayo pengine yangekuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo na kwa Yanga itakuwa ni wanataka kufanya huo mwendelezo, lakini pia sahau kwamba baada ya mechi kadhaa hapa nao wamekuwa kidogo na timu yao inaonekana kama inarudi kule ambapo pengine iliishia kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwao itakuwa ya ushindani mzuri, lakini pia naamini kwa kutokana na upana wa kikosi chao, uwanja wanaochezea, ni mechi ambayo kwao inaweza ikawapa matokeo.
Asante. Amiri, kwako mechi ya Yanga na Stand, unaona unatarajia kuwa tutakuwa na mechi ya aina gani leo?
Mimi naamini itakuwa mechi ngumu na nzuri kama ilivyokuwa ya jana, kwa maana kwamba stendi ya Ndanda na Simba, kwa sababu kuna watu wanaamini Yanga inaingia ikiwa iko vizuri, kwa sababu naamini hata ile juhudi za kuichangia klabu zinaendelea vizuri.
Mechi ya jana haijawa kwa
Kwa hivyo wachezaji watakuwa na hamasa kiasi.
zinapochangwa zikifika nini zinawafikia.
Wanajua kwa sababu hata mechi ambayo alicheza na wale Waarabu wakati tajiri yuko juu kule, kwa tunaona kwamba kwenye mitandao nasema bwana mtu anapiga chenga alafu baadaye anaangalia bwana mkubwa yupo au ametoka. Sasa hizi zinaonekana kwamba zinachangwa, zipo za kutosha, timu itafanya vizuri.
Kwa sasa hivi wanakuwa kidogo wanaangalia kwenye TV pale matangazo inachezwa.
Lakini inachezwa lakini hata mazingira yake ya Yanga kabla ya ligi kuanza na baada ya ligi kuanza inaonekana ni tofauti. Mechi ya Mtibwa imewapa sana nafasi Yanga, yani matokeo ya ile mechi ya Mtibwa. Kwa hiyo naamini itakuwa na hamasa hiyo. Lakini kwa upande mwingine, upande wa Stand United watu hawaipi nafasi, lakini ni timu ambayo wakitulia, wamecheza mechi tatu, mbili walifanya vizuri, moja ndo ambao hawakufanya vizuri. Bado wanao uwezo nao kutaka kuonyesha kwamba ni timu kubwa na inaweza ikapata matokeo kama ambao wenzao walipata jana wa Ndanda. Nao pia mjini ndio sehemu ya kutokea.
Msimu wote uliopita tuseme ni kama tulikuwa hatuna Amissi Tambwe, mfungaji bora wa zamani mara mbili wa ligi yetu, ama sivyo bwana?
Sawa.
Ndio. Mechi ya kirafiki iliyopita na African Lyon aliingia akawacheza kwa dalili za kwamba ni mtu ambaye ameimarika sasa. Nini matarajio yako kwa mchezaji huyu leo? Ataonekana uwanjani leo? Kwa uliona ile mechi lakini ukuiona?
Ya African Lyon na sikuitazama ile mechi.
Wewe bwana uliona?
Lakini
Nimeiona.
Basi mpasie mic wewe. Ulivyomuona anaweza akarudi leo?
Unajua kupangwa kwa mchezaji kunatokana na performance yake kwenye mazoezi na mfumo gani ambao mwalimu anautaka.
Na performance yake ndo tuliona kwenye mechi na African Lyon. Unadhani performance hii inaweza kumrudisha?
Bado hajarudi vizuri. Bado hajarudi vizuri Tambwe ukilinganisha na Tambwe wa Yanga hiyo na Simba alivyoanza. Lakini kuna wiki hapa imepita, pengine amebadilika. Kwa hiyo mimi naamini kwa mpira wa Tambwe ni mtu ambaye ni wa nafasi. Yaani akipata nafasi huwa anatumia. Yaani sio yule sana wa kumuona uwanjani kwenye mazingira yao. Kwa hiyo pengine kama mwalimu atampa nafasi, na hata mwenyewe hiyo analisisitiza, akipata nafasi ataitumia. Sijui kama nimekujibu swali lako.
Umejibu vizuri sana. Kwako Andrew Kinga Mkono, mechi ya Yanga na Stand
Yanga inaingia ikiwa kama imeshashinda kwa mazingira, kwa sababu rekodi yake hajawahi kufungwa na Stand hapa Dar es Salaam.
ashatoa draw lakini.
Draw lakini hajawahi kufungwa. Kwa hiyo anajivunia rekodi yake. Alafu Yanga wachezaji wameaminishwa kwamba ukishinda mchango unaongezeka. Kwa hiyo wataingia uwanjani kwa lengo la kutaka kuendeleza kuongeza michango na kukeep momentum yao.
Kuongeza michango.
Kwa hiyo Elie Makambo bado anataka athibitishe, amefunga goli moja tu kwenye ligi, kwa hiyo anataka kuthibitisha kwamba mimi nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo
Sawa. Nashukuru sana Bwana Andrew Kingamkono. Nadhani mmesikia wiki hii shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza rasmi kwamba msimu wa kombe la Azam Sports Federation utaanza mwezi Oktoba. Lakini mara hii michuano itaanzia kwenye ngazi ya wilaya. Yatafanyika mashindano ya kumtafuta bingwa wa wilaya, baadaye mabingwa wa wilaya watakwenda kwenye ubingwa wa mikoa. Sijui timu ngapi ngapi za shiriki. Bwana wewe kwenu kuna wilaya ngapi mkoa wenu?
8.
8. Tanga hiyo. Lakini unakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo timu 8 zitashiriki kutafuta
Muuliza kwao.
Umeniuliza kweli.
bingwa wa mikoa.
Umemuuliza kwao.
Baada ya hapo mabingwa wa mikoa watacheza na mabingwa wa ligi za mabingwa wa mikoa katika hatua za mwanzoni za kombe la Azam Sports Federation, kabla ya timu za daraja la pili, la kwanza na ligi kuu kuingia katika hatua zinazofuata. Kama hamjanielewa nirudie, niambie nirudie.
Umeeleweka.
Bwana Mgao, umeelewa eh?
Nimekuelewa kwa
Vipi huu mfumo kwako wewe?
Ni mfumo mzuri kwa sababu kwanza unapanua wigo wa ushiriki wa timu, lakini pia kama nikikopa maneno ya kipa zamani wa Yanga uliokuwa naye muda mfupi uliopita hapa, alizungumzia kuhusu ushiriki wa timu yetu ya taifa na uteuzi wa timu ya taifa, akarudi kwenye wakati ule wa kombe la taifa.
Taifa
Lakini kwa mfumo huu maana yake ni nini? Kwamba kila eneo la nchi inashiriki, lakini pia timu nyingi za chini huku zinapata nafasi. Kwenye mfumo kama huu unatumiwa huko kwenzetu, hata zile timu ambazo hazichezi kwenye ligi ambazo ni rasmi zinaruhusiwa kushiriki, zinachujwa mpaka tunabaki kama ulivyosema, tunaingia ligi kuu na hizo nyingine.
kwa wenzetu.
Kwa hiyo kwangu mimi kwanza naona mfumo kwamba umewaruhusu, umepanua wigo, kwa hiyo ushiriki utakuwa mkubwa na timu ambazo zingependa kushiriki kwenye hizo ngazi za chini zitakuwa zinashiriki. Kwa hiyo tunaweza tukapata pengine bingwa mzuri zaidi ama tukapata ushindani ambao ni mzuri zaidi kuanzia ngazi ya chini. Kwa hiyo kama uendeshaji wake utakwenda vizuri, mimi naona ni mfumo mzuri ambao unasaidia kwenye timu zetu za chini kupata nafasi nazo.
Asante sana. Amiri, mfumo wa mashindano haya tumetumia kopi kutoka kwa wenzetu duniani mpira ulipotokea. Uingereza, I mean England, bado wao mfumo wao ni ule ule. Takriban timu 700 na zinashiriki mashindano, lakini katika hatua za mwanzoni katika hatua za mwanzoni timu hizi ndogo ndogo zinashiriki, ila wao hata timu ambazo hazipo kwenye ligi zinashiriki. Mwaka 1998 Aga Khan Football Club ilikuwa ni moja kati ya timu ambazo zilishiriki mashindano ya FA. Yalikutana na Simba katika robo finali. Simba walipita kwa mbinde bwana, nakumbuka. Wakaenda kutolewa na Tanzania Stars. Baadaye uko tayari usha. Sasa kusema tunataka timu za ngazi ya wilaya, sivyo? Inatoa fursa kwa timu nyingi zaidi kuingia. Lakini hapa haijawekwa wazi kwamba timu lazima iwe inashiriki ligi au haishiriki ligi.
Umesajili.
Nini unaweza kuambia TFF hapa?
Kiutaratibu nani sasa hivi kwanza lazima timu hiyo imesajiliwa. Na usajili wake
Usajili lazima. Huwezi kuwa timu bila kusajiliwa.
lazima usajiliwe.
Inashiriki ligi
Sasa hilo halijasemwa, lakini naamini lazima kutakuwa kuna utaratibu kwa maana uwe unacheza katika ligi zile ligi za kuanzia ngazi ya wilaya.
daraja la wilaya ngazi
Ndio katika mfumo huu. Na ni kama amesema vizuri King hapa kwamba huu ni mfumo mzuri Bin Zuberi, kwa sababu ukiangalia nafasi yetu sisi katika michuano ya kimataifa ni mbili tu. Yaani mbingwa na hiyo ambayo ni hii Azam. Kwa hiyo yani tunahitaji sana, na ndio mwanzo ulinikatisha, nilikuwa nataka kusema kwanza tunahitaji kwenye ile issue yako ya Simba kwamba tunahitaji sana makocha wa mpira kuliko mataji. Yaani watu ambao watafundisha huku na wataona huku hivi vipaji huku vinavyotoka, na vipaji vinatoka wapi? Huko alikokuwa anasema mzee Kinye Kimondo huku. Kunatoka kule Bukoba nyumbani Bin Zuberi. Kwa hiyo kwa mfumo huu, kwa mfumo huu ambao upo Bin Zuberi, tutaona timu za kutoka Musoma, ingawa hofu yangu sasa kwa sababu ni nzuri kwa maana kwamba ina udhamini mkubwa wa Azam ndio ambao ni wadhamini, lakini sasa hofu yangu labda huku wanakotoka wanaweza wakaja vizuri, wakifika katikati hapa wakapotea.
Bukoba mjini. Short. Bwana Andrew Kingamkono, na wewe nataka tupate mtazamo wako kuhusu mfumo mpya wa mashindano ya Azam Sports Federation Cup.
Ni kitu kizuri. Yaani changamoto zitakuwepo kwa sababu ni mfumo mpya, lakini ni kitu kizuri ambacho kikipewa nafasi nadhani kitaweza kutusaidia kwenye kupromote nani vijana, soka likachezwa sehemu kubwa ya Tanzania, tukatengeneza timu mpya, likatuletea wachezaji wapya. Unaona, kwa sababu unaanza kwenye ligi ya wilaya, Unacheza kule timu, kwa kuna timu kule zitacheza kule, watakuja watampata bingwa wao. Bingwa wale wa wilaya watakwenda watashindana na wale mabingwa wa mikoa. Kwa hiyo tunatengeneza network ya mpira uchezwe kila kona ya Tanzania, ambayo ndio lengo la FA na lengo la Tanzania kuona mpira unachezwa kila kona, ili tu promote wachezaji wengi wakue, ili tuache kutegemea Simba, Yanga, Azam na hizi timu za ligi kuu pekee yake kutengenezea timu ya taifa.
Nashukuru sana, bila shaka hata kijijini kwetu kabisa kule Ugala na kwenye timu zitashiriki. Sasa basi, Kinye anakufahamu Ugala. Amekaa Tabora, kaliwa Ugala huko anakujua Isinde vijiji anavijua vyote. Amepita pita, lazima alikuwa anakwenda kucheza ndondo kwa Chief Sokolo huko. Sasa kitu kimoja nikwambie, kitu kimoja ambacho ningependa tujadili na nyinyi. Si kawaida yetu kujadili mambo yasiyotuhusu sisi hapa Tanzania, lakini leo kuna jambo nataka tulijadili kwa manufaa ya mpira. Kuna kitu kimetokea jana uwanja wa Wembley katika mechi kati ya Tottenham Hotspur na Liverpool.
Na Liverpool.
Fatma atatuwekea picha hapa ya Firmino akitiwa kidole cha jicho jana na beki wa Tottenham Hotspur Jan
Van Venthab.
Vertonghen. Hiyo hapo anamtia kidole cha jicho. Kuna picha moja nzuri kabisa, kidole limeingia jichoni, ataiweka baadaye utaona. Na nataka nijadili na nyinyi, tuna dakika 3. Hichi kitendo ni cha bahati mbaya. Angalia dole lile, iko nyingine ataiweka. Ni cha bahati mbaya hichi kitendo mgani? Ni cha bahati mbaya. Sio hiyo nyingine iko. Cha bahati mbaya iko nyingine, dole limeingia kabisa. Hapa ndo anamtoa.
Mahmudu, mimi naamini cha bahati mbaya. Na kwa nini nasema cha bahati mbaya? Kwa sababu
Kuna picha moja dole limeingia kabisa, mtaiona cha bahati mbaya.
ni cha bahati mbaya kwa sababu naamini hivyo kwa sababu ya mchezo wa soka jinsi ulivyo na wachezaji wanavyocheza. Ni mara nyingi inatokea matukio hayo, useme bahati mbaya kama leo na tukio lenyewe Firmino ameumia zaidi pengine.
Uliona lakini vizuri kabla ya hapa, na si picha ile uliona ile dole.
Nimeuangalia mchezo wote mwanzo mwisho.
Intention ni mchezo ambao upo kwa sisi watu wa mpira. Kama tulikuwa tuko na Kinye angekwambia ni michezo yao. Yale madole huwa yatii huko tunapofikiria, hata kwenye macho, tena machoni yanatiwa sana. Lengo ni kukuvuruga wewe uondoke mchezoni. Yanatiwa sana. Silaha za wachezaji mate, vidole. Umeona Vinatumika sehemu tofauti tofauti wanawekeana.
Ndio. Ni kweli Mahmoud anasema ni pia hivyo vitendo vinatumika sana michezoni, kwa maana wakati fulani mwamuzi labda havioni, kuna watu wana hizo tabia, lakini wakati fulani pengine kama nilivyosema mimi naamini wakati mwingine inatokea bahati mbaya tu katika move za kuwania mpira mchezaji anapeleka, na hiyo kutumia hasa mkono, wachezaji wengi wanapeleka sana mikono hiyo.
Sasa kuna kupeleka mkono, lakini ile dole limeingia jichoni.
Lakini sasa
Unajua ile dole jinsi lilivyoingia, Fatma angetokea ile picha ya kwanza Firmino anaonekana dole lime, yani huoni bahati mbaya inatoka wapi. Wasiwasi wangu huko hapo.
ni kweli Mahmudu, inawezekana kwa mbinu hizo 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 zielezea, inawezekana yule beki wa Tottenham alikusudia kumdhuru Firmino na mwamuzi kwa tukio hilo hakuchukua maamuzi yoyote, kwa sababu pengine na yeye kwa utafsiri yake aliona kwamba ni katika kuania mpira, bahati mbaya yule alipeleka mkono na akaenda kupiga mwenzake jichoni, lakini intention ya kidole inawezekana haikuwa nzuri. Na kwa sheria za kwa mfano Uingereza, kwa sheria, yes,
Unaiona vizuri hiyo picha bwana Mgaya? Sasa itazame hiyo picha kwanza, alafu niambie, je, ile ni bahati mbaya? Unavyoiona pale wewe ni bahati mbaya?
of course kwa hapo ilivyorudi hiyo kidole inaonekana kama
Angalia ule mkono ulivyokaa na kile kidole kilivyoenda, kuna bahati mbaya namna ile bwana Andrew,
kuna kusudio.
Yani unajua
bwana Amiri?
Bin Zuberi, wewe ni Liverpool. Ukiangalia kwenye picha inaonyesha kwamba ana nia ovu. Kuna nia ovu. Sasa nia ovu, lakini kije ikionekana hadharani yule mchezaji atasema ilikuwa bahati mbaya, lakini dhamira yake mwenyewe mwanzo ilikuwa kufanya kile alichokifanya. Lakini kwenye mpira tukija kwa ujumla,
Yaani ule mkono yani amefanya kabisa hivi. Unajua bahati mbaya mkono umeupeleka, lakini hivi.
lakini Mgaya amesema vizuri, ni matukio ambayo yanatokea kwenye mpira wa miguu. Ana nia ovu, lakini kwenye mpira wa miguu ni matukio ambayo yanatokea.
Yani ile unajua katika move katika
Hebu iondoe kwa Firmino, ihamishie kwako, ndo yeye dole limemwingia
ngoja
Ngoja kinga aseme afu
jichoni. Una hisia wewe binadamu.
tuzungumze kimchezo nani Bin Zuberi.
Ndio.
Ile move kati na ule mpira wanapishana, ule mpira ulipigwa juu.
juu kaona
Kwa hiyo yule Firmino alikuwa anageuka anaenda golini kwa nani. Yule beki akawasha kama amepoteza timing. Kwa hiyo kwenye kugeuka amerudi hivi.
Afanya hivi.
Sasa unajua wakati mwingine unajua kwa sababu mchezaji uko fiti. Kwa hiyo alivyorudi hivi wakapishana, kwa hiyo ndio maana kidole kimeingia kidole.
Asante sana Andrew Kingamkono, na kushukuru sana. Umekuwa mzungumzaji wa mwisho katika Sports AM hii ya leo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2018. Mahmoud Bin Zuberi nilikuwa na Andrew Kingamkono kama ilivyomtambulisha, Amiri Mhando na Mgaa Kingoba katika Sports AM ya leo Jumapili. Na kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa pamoja tunawaga, tukuwatakeni tena tukutane juma lijalo Jumamosi katika Sports AM nyingine.